Vipi hali ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, nakaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye chaneli yetu hii ya Agadias. Niko naye gwiji wa spoti MC, vile vile jamaa ambaye kwamba anajua kucheza na vidole sana. Nikisema vidole simaanishi ule upande wa masaa ya usiku bwana, namaanisha upande wa DJing. Vipi hali ndugu yangu?
Hali shwari.
Labda kwa mitandao ya kijamii wewe unaitwa nani?
Mtandao ya kijamii ukienda TikTok naitwa Clinton 254. Ukikuja Facebook unajiita Clinton Ojango. X ni Clinton Ojango. Instagram Clinton Ojango.
Leo hii ningependa tudadavue yale masaibu ambayo yamekuwa wakipitia, yani zikipitia timu tofauti tofauti kuanzia hasa hasa EPL na La Liga, alafu pamoja na Bundesliga. Lakini kwanza ningependa tuanze na Bundesliga kidogo. Bundesliga unamwona kocha Vincent Kompany wa Bayern Munich baada ya kupigwa na Barcelona magoli 4, mpaka sasa hivi hajaruhusu goli langoni mwake. Amekuwa akiweka tu clean sheet, clean sheet, clean sheet mpaka majuzi pia amecheza na Paris Saint-Germain amempiga 1-0. Unamzungumziaje? Labda ameanza kujipata huko Bundesliga au?
Vincent Kompany siwezi sema amejipata ama ameingia ile system ya Bundesliga. Mi kwa upande wangu kikosi kilikuwa chake Tuchel.
Naam.
Ila tu Tuchel wachezaji hawakutaka aendelee kuwa coaches ama niseme kochari. Juu unapata, unajua inafikanga time wachezaji wanaleta ile uzembe, wanaamua huko coaches, mfumo umetushinda sasa wacha tukue wazembe kiasi. Sasa unapata Vincent ni kijana na zoezini anaingia na wazoefu wa kina Mula ni mzee, alafu zoezi wanafanya pamoja, wanakimbia pamoja. Sasa unapata vijana wanajihisi wako nyumbani, yani wako na ile mtu akiwaambia tufanye hii wanafanya pamoja. Sasa unapata system imekubali. Unajua kupigwa na Barcelona hii ilikuwa lazima watapigwa. Ukiangalia mtu alipiga Barcelona alikuwa Hans Flick na ndio kocha wa Barcelona. Na sasa Barcelona ni vijana na vijana wanajituma pale Barcelona.
Naam.
Na sasa Bayern wazee kwa wingi. Hadi unapata kuna wengine mtu kaa Kimmich unapata anachezeshwa namba C yake fullback tu, lakini inabidi alete results. Sasa Bayern sasa hivi au na Liverpool na Real ndo wenyeji wa Champions League, hao ndo wazoefu.
Umetaja wazoefu. Nadhani umetaja pia Barcelona katika mazungumzo yako.
Ndio.
Barcelona kwenye La Liga kidogo walitandikwa 1-0, alafu wakaja wakatoka sare ya 2-2. Hans Flick unamuona wapi? Walikuwa wamemwacha Real na point kama 7 hivi, lakini sasa hivi tunaona Real Madrid akicheza game yake ambayo kwamba iko mkononi atakuwa anamshinda tu na alama 1 Barcelona. Vipi, unazungumziaje hili?
Real Madrid kwa sasa siwezi sema yuko sawa. Anasuasua. Najua once unatumia forward na both wings na forward hawasikizani itakuwa ngumu kushinda. Wanasemanga wanaoshinda mechi ni mastriker.
Naam.
Sasa utapata kuwa kwao ni vigumu. Ukiangalia Vinicius anataka kufunga. Haya ndio huyu Mbappe anataka kufunga pia.
Mbappe.
Na ukiangalia Real ina vijana wazoefu, kuna Arda Güler, ndio Brahim Diaz, hawapewi nafasi. Anataka kutumia masters.
Naam.
Na unajua wengi masters, mi upande wangu ukiwa na masters kwa kilabu hutafaulu.
Au faulu.
Itakuwa vigumu sana.
Kila mtu atakuwa anataka kujionyesha.
Kwanza saa hizi timu hati iwe ndogo aje kucheza na Real Madrid, tutakaba sana, tutakuwa tunacheza defensive, tuta make sure Bellingham achezi, Mbappe achezi, Vinicius achezi. Sasa hivi ukiangalia pia hiyo Real majeraha imewaandama. Ukiangalia pale Eder Militao, Carvajal, Rodrigo ndio Vinicius amewajanga watu wengi.
Rodrigo, Camavinga.
Sasa unapata itakuwa vigumu, lakini mwana Barcelona yupo sawa. Lakini shida na mwana Barcelona akicheza mechi na apate kadi nyekundu
Noma, anapotea.
ni vigumu. Unajua Barcelona anacheza highline sana. Sasa akitoa mtu mmoja tu huo umemweza Barcelona. Lakini mechi zao zote zikienda akiwa apati kadi nyekundu, msimu huu ni wa Barcelona, sikudanganyi.
Na Barcelona. Ameshasema kwamba Real na Barcelona Msimu utakuwa ni wa Barcelona kule upande wa La Liga. Kwenye Champions League aoni na amesha tongoa tondozi kuhusiana na Real Madrid kufanya shughuli zao na vile wanavyojiendesha usuperstar kila mahali. Anasema kwamba timu ikiwa na masuperstar hapaendeki, haparudiki. Vipi kuhusiana na English Premier League EPL? Kwanza hebu tuizungumzie Manchester United. Mechi ya kwanza ya Ruben Amorim amepoteza alama mbili muhimu. Hilo nilizungumzia.
Unajua Ruben Amorim akiingia United alidhania ametoka ama ataleta ule mfumo wa Uportugal Ureno. Lile makocha wengi ambao wakiingia Uingereza huwa wajui ile ndo ligi nzito na huwa inaangaziwa sana na media ya Uingereza. Huwa walielewi hilo. Hasa ulipata Amorim anakuja, unajua si alifanya makusudi kusema atakuja after international break. Alikuwa anatarajia atakutana na Ipswich ang'are, tuanze kumpa sifa. Na EPL saizi nikikwambia mwenzangu Agadias, EPL sasa ni kila timu inajituma.
Kila timu ni kujituma.
Nottingham Forest last season ilimaliza almost number 16. Sasa hii ndo wamepigwa game moja na Arsenal juzi. Watoto wanajituma. EPL sasa ni tamu. Ni nzuri saizi.
Ni nzuri. Na ukumbuke Nottingham walidraw na walimfunga Liverpool ama walidraw?
Walimpiga Liverpool moja.
Chelsea naye wakatoka sare.
Wakatoka sare. Ndo hao. Arsenal ndio imejaribu tu kuwazuia. Jua wanasema Arsenal ni Saka. Na Odegaard.
Hivi mfumo wake wa mabeki watatu unauzungumziaje? Unaweza ukafaulu Uingereza? Maana kuna kocha kama Antonio Conte alishawahi kutumia Chelsea akabeba Premier League, Tuchel ameutumia akabeba Champions League.
Tuchel.
Vipi yeye unaona huu mfumo ukifaulu kwenye maisha yake hapo United?
United. Unaweza kafaulu iwapo tu unajua coaches ukiingia kuna zile rules unaweka. Unaambia management nataka kutumia wachezaji kama hawa. Na ukiangalia United, ukiangalia kwa dirisha la usajili walikuwa wananunua mabeki kwa wingi. Sasa sijui walikuwa wanajua atamsajili. Juu sasa hivi unampata center backs ako karibu watu watano, na msimu uliopita tulikuwa tuna make sure Casemiro anacheza kama nambari 5, majeraha yametuandama.
Naam.
Sasa unapata saizi sijui kama atafaulu, lakini unajua Manchester United ni timu ya counter attack. Wana possess kidogo. Ukipata United imepiga possession, jua amelemewa hapa, anauliwa, ameuliwa, anauliwa.
Amelemewa. Hivyo vizuri.
Sasa kufaulu sidhani. Labda tumpe tu muda tuone, lakini mabeki watatu na United itakuwa vigumu.
Itakuwa vigumu.
Vigumu.
Hebu tumzungumzie Pep Guardiola, masaibu mechi 5 bila kupata ushindi. Wamzungumziaje? Majuzi ama jana alijijeruhi kutokana na matokeo aliyopata dhidi ya Feyenoord 3-3. Mchezo wake saizi unauzungumzia vipi kukosa kiungo wake muhimu sana Rodri? Wewe unazungumziaje?
Kusema ukweli mwana City siwezi mlaumu Guardiola. Unajua Guardiola ni mkufunzi wa maarifa. Na sasa hivi wachezaji wazoefu majeraha yanawaandama, hasa Rodri. Na ukiangalia mechi mingi ambazo ama kwa takwimu tu ukiangalia zile Rodri amecheza, ushindi ni mwingi, ushindi ni mwingi kuliko zenye amekosa.
Wamepata ushindi.
Sasa ukipata sasa hivi anakosekana Rodri, sijui kaa Walker amerudi, maana alikuwa kwa jeraha pia yeye, akamkosa mtu kaa Ruben Dias. Kuna watu ambao wa muhimu walikuwa wanamsaidia, alikuwa amewakosa, ameanza akina Doku, Grealish nimeona amerudi.
Kina Doku.
Ukipata Guardiola msimu ni mbaya kwake. Sitasema uzoefu si ati amejulikana ama ni nini, ni timu watu wameanza uzee. Unajua Kev sasa hivi haizi cheza 90. Kev haizi 90 haizi.
KDB. Alafu
Sasa na EPL nimekuambia ni vijana.
Akina Hutchinson.
Hard sore. Sasa EPL kila mtu anapiga hard work.
Naam.
Sasa Guardiola ni msimu tu, season ni mbaya. Inafaa kubali.
Unasema kipindi hiko alikuwa anabembelezwa ongeze mkataba, angeupotezea tu aendelee shughuli zingine.
Unajua mahali kama Man City, Newcastle, PSG, ukiambiwa uongeze mkataba huwezi kataa, hizo ni pesa unataka. Sasa yeye alisahau kuwa Akumbuke Ferguson alikuwa amebeba ligi mara 20, lakini wakati alisikia Mourinho anarudi Uingereza na alikuwa amebeba na Real mara ngapi vikombe Spain, akasema hataki.
Mm. Mm. Hataki.
Aliacha kazi.
Wanasema kwamba a good dancer should always know when to leave the stage. Hii kauli wewe kwa Guardiola ungemwambiaje?
Kwa sasa hivi misimu 10 na City, Guardiola amejaribu, amejaribu.
Ako vizuri.
Sasa hivi Klopp ndio huyo ameenda. Alijua huwezi kaa misimu 10 ukibeba ukibeba, ubadilishe wachezaji, ukinunua unaleta sajili moja, ukifanya ukitoa unatoa wengi wazuri, ukirudisha kitambula kuja ingiana na system inakuwa vigumu.
Mm. Mm.
Uliona Klopp aliamua akasema hapo ndo mwisho wake. Sasa hivi Pep ilifaa kubali tu lakini pesa muhimu. Pesa ni muhimu.
Ah, hebu tumzungumzie Pep, achana na Pep kidogo, Liverpool kidogo amekuwa akishinda shinda. Ushindi wao wewe unakushawishi kuwa Liverpool ni timu nzuri?
Kwangu sio ni timu nzuri vile ambavyo unawacheza.
Mm.
Kile ni kikosi ambacho Klopp alikuwa ashakitengeneza.
Mm.
Ukimwangalia sajili ambalo Arsenal amefanya ni lake Chiesa peke yake, na ukiangalia mechi nyingi Chiesa hachezi.
Mm.
Sasa unapata kuwa tunasema kismat ama bahati ndio sasa kitu Liverpool inatumia.
Mm. Bahati. Mm.
Unaweza cheza na Liverpool utapoteza nafasi nyingi, lakini Liverpool atatumia nafasi zake.
Naam.
Unapata strikers wake wako sharp.
Aha. Liverpool, Chelsea wamuonaje onaje Chelsea mchezo kwa ujumla? Weekend watakuwa na Aston Villa. Unawazungumziaje?
Kusema ukweli sasa hivi Chelsea timu imeimarika.
Mhm.
Timu imeimarika, kila ambacho wanakikosa tu Chelsea ni ustadi wa goalkeeper na ule center back kama nambari 5 ama nambari 4 mwenye anaongea.
Mm.
Lakini ukiangalia midfield ndio huyo Enzo amerejeshwa, na kusema ukweli Enzo anacheza mpira.
Mm.
Caicedo ndio huyo kutoka atoke Brighton msimu wa kwanza kwa mbaya, akavalishwa zile Timberland na vijana humu nchini.
Mm.
Sasa hivi msimu Caicedo umemkubali, Lavia ndio huyo.
Mm.
Ukimwangalia Colwill kijana, si Colwill, Fofana kijana majeraha, sasa hivi michezo anacheza zaidi ya 5, zimepita 5 hajapata jeraha.
Naam, naam.
Chelsea sasa hivi wako sawa. Shida tu ni pale pa goalkeeper. Sasa huwa simwamini vile Sanchez, lakini ako pale sasa ndio inafaa mfanye, wanafaa warekebishe pale kwa post, itakuwa sawa.
Mm.
Chelsea iko sawa.
Arsenal, Odegaard amerejea na wameanza kurudi katika hali yao nzuri ya kucheza mpira, wanautandaza mpira kwenye zulia vema sana. Hivi Arsenal ni Odegaard na Odegaard ndio Arsenal kwa sababu alivyokuwa hayuko.
Hivyo ndo kuko mwenzangu.
Mm.
Utapata kuwa ukiangalia ile mechi ya Sporting Lisbon, Odegaard alicheza.
Mm.
Odegaard Saka combination sawa, iko vizuri.
Iko vizuri.
Sasa sijui ni mbona Arsenal Odegaard akiumia wanacheza kama hawana uzoefu.
Mm.
Ni ile Odegaard is more creative.
Odegaard is more creative na
Ile kutengeneza anajua.
unanikumbusha kipindi hicho anacheza Sanchez na Ozil. Mchezo ulikuwa unapigika hata kama wewe ni adui wa ile timu unafarijika, unafurahi kwa mchezo.
Rahisi. Unafurahia.
Liverpool na Man City watacheza wikendi, wampa nani ushindi?
Liverpool sawa. Lakini mechi upande wangu itakuwa ya sare.
Mm. Itakuwa ya sare. Hapa nchini vipi unaonaje michezo ya FC Leopards wanasuasua, Gor pia amekuwa akisuasua, alafu tuseme kama timu gani, Police ndio hao pia hali haipo.
Kenya shida, ligi yetu na uongozi ndio mbaya.
Mm.
Timu ziko sawa ukiangalia. Shida ni management pia kwa teams.
Mm.
Alafu ukiangalia kuna zile, tukiangalia tu timu kama FC, tukianza na FC, FC timu wachezaji ni wazuri.
Mm. Naam.
Huwezi sema ni wachezaji ni wabaya, lakini sijui shida ya FC huwa nini. Ukikumbuka mara ya mwisho FC kubeba ligi hata sikumbuki. Ila hawajaenda relegation.
Mm.
Ni wazoefu mara 13 wabingwa wa Kenya.
Mm.
Mara 13. Kikuja Police ni pesa. Police ndo PSG yetu Kenya.
Yeah. Ikitaka mtu fulani namchukua.
Lazima. Ndo mimi kusema kweli PSG ndo walituangushia Nzoia Sugar.
Mm.
Police ndo walituangushia Nzoia Sugar.
Nakumbuka. Mm.
Walichukua wachezaji watano kwa mpigo mara moja. Kabidi Nzoia sisi ndo tunacheza NSL huku.
Eh.
Kiangalia Gor Mahia pia, unajua Gor Mahia ni timu ambayo Huwezi leta ujinga.
Naam.
Wale management ikiwa mbaya, kile kitu nafurahia na Gor Mahia si ati kaa ushabiki, lakini ile kitu mimi hufurahia na Gor Mahia, shabiki ndio huambia management kitu ya kufanya, na shabiki ndio timu.
Ya kufanya.
Yeye ndo anaona vile timu inaendelea.
Ushabiki ndio.
Sasa coaches alikuja, kuna wale wachezaji walikuwa wamezoea kucheza msimu uliopita, ameanza kuweka nje, na wale ndio wachezaji walileta ligi.
Naam.
Sasa mashabiki wakamwambia coaches, haichezwi hivyo hapa.
Simba na Yanga bwana, vita za ubaya ubwela. Umepigaje hapo? Shughuli vipi huko bwana Tanzania? Wazungumziaje hizi timu mbili kwa sasa? Ukumbuke kwenye CAF Yanga alipigwa 2-0, alafu Simba alishinda jana 1-0.
Alishinda. Najua timu hizo mbili kila mmoja ana sheheri ama anang'ara katika nafasi upande wake. Najua kuna msimu nikianza kuifuatilia ligi ya Tanzania, Simba alikuwa anang'ara, vikombe anabeba, ndo huyo anapiga.
NBC.
Imefika tuseme ligi ya Tanzania ni seasonals. Imefika mahali sasa hivi kwa Premier Yanga ni mdedri. Yanga anapiga shughuli kwa ligi. Pia kufuzu ile kombe la Afrika, CAF.
CAF.
Yanga alitumia bidii, lakini pia zile timu ambazo zinaingia kucheza CAF ni wazoefu.
Naze.
Wale si kaa sisi Kenya ama ligi yetu ya Kenya, wale ni watu wanatoa wachezaji. Unajua wanakuja most of wale wazungu pia wanacheza zile nations zingine, wakuja wanacheza.
Mbali. Brazil nimeona kule.
Sasa unapata zile timu, angalia timu kaa ile Al Nassr ya Misri, wale wazoefu wa ile CAF yetu, wale vijana wanapiga shughuli.
Lakini usisahau pia Kenya kunaye Mjapani Nairobi City Stars bwana.
Japani makosa walifanya game ya jana, walimweka nje Yokubo.
Yukubo.
Na ule ndo amekuwa akiwafungia, ni Bandari ama timu gani?
Amekuwa kuwafungia nini City Stars.
City Stars. Yeye ndo ukiwa unapata City Stars wamefunga moja, yeye ndo anafunga hilo goli moja. Sasa sijui alifanya nini.
Ushabiki, unaona mashabiki wa Tanzania wanajitolea sana, wanakuja uwanjani kwa wingi. Kenya tufanye nini tufikie hiyo hali?
Najua Kenya, shida ya Kenya ukiangalia, unajua Tanzania tukianza na ushabiki ndo wakuja kwa uwanja. Ukiangalia kule Tanzania kitu inafanya wale mashabiki wajitokeze kwa wingi ni ile umoja.
Naam.
Umoja kwa timu na umoja kwa taifa.
Naam.
Sasa ukikuja timu ya Yanga ikicheza ama timu ya Simba ikicheza, mashabiki watakuja wengi. Tanzania wakati inacheza watajitokeza kwa wingi pia. Sasa na Kenya huku juu kwetu tukianzia hapo juu, hapana.
Noma noma.
Noma, haiwezi. Sasa huku ndio upate tumewaleta wale mashabiki.
Naam.
Lakini waunde stadium, mechi kubwa tuseme kazi za qualifications, mweke free, watu wataona.
Zile zinachezwa hapa. Watu wataona.
Mashabiki watakuja.
Lakini unajua Tanzania watu wanalipia mpira na alikadhalika pia ni tiketi zinauzwa kwa muda. Tuangalie Kenya imecheza mechi zao za nyumbani Uganda. We hilo unalizungumziaje? Mwanzo kikosi cha Kenya na kikosi cha Tanzania katika timu ya taifa, unaonaje wao wameimarika zaidi kutushinda au ni vile, wewe unalizungumziaje?
Tanzania hawajaimarika kutushinda. Shida yetu ni tulikosa support. Hakuna vile mnaweza mko home game na mnacheza bila mashabiki. Haiwezi.
Haiwezi.
Si nishakwambia mpira ni mashabiki. Sasa ulikuwa unapata tunaenda home game, tuko Uganda, mkubali tuingize mashabiki na ni Uganda na ni majirani wetu. Inabidi tumecheza obvious, walikuwa wanaingia wachezaji peke yao na wale mastaffs officials wenye wamekuja kiasi.
Naam.
Sasa unapata ile game haina raha. Mechi ya mwisho ya Tanzania kufuzu wakicheza na Guinea, nilikuwa nimekuambia Guinea watashinda. Lakini sikuwa najua Guinea anakuja nyumbani, sikuwa anakuja Dar es Salaam, Mkapa, sikuwa najua.
Anakuja Mkapa.
Unajua pale mashabiki hujitokeza. Umoja kitu ya muhimu kwa mpira.
Kaka Clinton amegusia maswala ya sapoti kwa soka letu nchini Kenya kuwa haipo, na kitu ambacho kwamba alikisema sana kocha Engin Firat katika shughuli zake, hatuwezi laumu chochote bwana, ndo mpira wetu. Mimi ni Agadias Siko, nimekuwa naye Clinton, tukutane panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.